Visa hivyo vimeripotiwa wakati ambapo maafisa wa afya barani Afrika wakiomba chanjo zinazohitajika kusaidia kupambana na kitisho kinachoongezeka cha ugonjwa huo katika bara la Afrika. Huku visa vipya vya Mpox vikiripotiwa katika nchi 12 kati ya 54 za Afrika. Wakati wa milipuko ya ugonjwa huo, Kongo imerekodi visa vingi zaidi mwaka huu. Kituo cha kuzuia na kudhibiti ugonjwa barani Afrika CDC kimeeleza kuwa kati ya jumla ya visa 18,910 mwaka huu wa 2024, asilimia 94 au visa 17,794 vimerekodiwa nchini Kongo. Mkurugenzi mkuu wa CDC Jean Kaseya amesema nchi nyingi za Afrika zinazoathirika zina uwezo mdogo wa kupima na kufuatilia ugonjwa huo. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amerudia kutoa wito wake wa kuwepo amani wakati ambapo maeneo kadhaa ulimwenguni yanakabiliwa na vita. Akizungumza na waumini katika utaratibu wake wa kawaida kila Jumatano, Papa Francis amewataka Wakristo kuwakumbuka watu wote wanaoteseka katika nchi zote zenye vita pamoja na mashahidi wanaouawa Ukraine, Palestina, Israel, Myanmar, Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, Papa Francis amekiri kuwa kwa bahati mbaya wakati mwingine Wakristo hawaenezi upendo wa Yesu Kristo na kuonya kuwa dhambi huwaondoa Kristo kwa Yesu na huwaleta karibu na pepo. Na hatimaye rais wa zamani wa Marekani Barack Obama na mkewe Michelle wamehutubia mkutano mkuu wa chama cha Democratic usiku wa kuamkia leo na kumpigia debe Kamala Harris kuwa mwanasiasa anayetosha kuiongoza nchi hiyo. Katika hotuba zao zilizofuatana, Obama na mkewe wameisifu rekodi ya kisiasa ya utumishi wa Kamala Harris, wakimweleza kuwa kiongozi aliye tayari kubeba majukumu mazito ya kuiongoza dola hiyo kubwa na yenye nguvu duniani. Wote wawili wamesema tajriba ya Kamala Harris inatosha kuwasaidia Wamarekani kurejesha matumaini na kupigania demokrasia dhidi ya Donald Trump, ambaye wamekumbusha muhula wake wa miaka 4 madarakani uligubikwa na tabia za ujuba, kiburi na vurumai. Wamesema wanampigia upatu Kamala Harris kwa sababu historia ya maisha yake inafanana na ile ya Wamarekani wengi. Wamesema Kamala Harris amelelewa ndani ya familia ya kipato cha wastani, akafanya juhudi kupanda ngazi baada ya ngazi kufikia nafasi ya kuwa makamu wa rais wa nchi, na kwa hivyo anazifahamu shida za walio wengi nchini humo. Na huu ndio mwisho wa habari za kimataifa kutoka hapa Site FM. Msomaji wako ni mimi Shehani Mzaina.